Na mtazamaji, bwana Feisal Salum Feitoto ameendelea kugonga vichwa mbalimbali vya habari juu ya tetesi za usajili kwamba timu gani ambayo Feisal Salum ataichezea msimu ujao. Je, ni Azam FC ambaye kabakiza mkataba mwaka mmoja au ni Simba Sports Club ambao wameonyesha nia muda mrefu sana ya kumtaka kiungo huyu Failasofi ambaye kila timu wanatamani kuwa naye kutokana na kiwango bora kabisa ambacho anakionyesha, au ni wananchi ambao siku zote nao wametamani kumwona kuja kumrisi Stephane Aziz Ki ambaye ametimkia kunako Wydad Casablanca huko nchini Morocco. Bwana, sasa taarifa ni kwamba inasemekana kwamba klabu ya Young Africans tayari wameshamalizana na Feisal Salum Abdallah Feitoto. Yes, inaelezwa uongozi wa Yanga tayari umeshamalizana na kiungo Feisal Salum Feitoto na nyota huyo anarejea kwenye jezi za kijani na njano kuanzia msimu ujao 2025 2026. Taarifa kutoka ndani ya Yanga zinaeleza Feitoto alikubali mapema kurejea Jangwani, lakini familia yake haikuwa tayari kuona kijana wao anarudi kwa wananchi. Baada ya majadiliano ya muda mrefu kati ya makamu wa rais wa klabu hiyo na familia ya mchezaji, hatimaye walifikia makubaliano ya mchezaji huyo kujiunga katika klabu ya Young Africans, na sasa kijana na baraka zote kutoka katika familia ya yeye kuelekea Jangwani. Bwana, taarifa ni kwamba inasemekana Feitoto akatambulishwa mnamo Julai huko visiwani Zanzibar, wakati wa wakongwe wa soka waliwahi kutamba na timu ya taifa ya Brazil watakapotembelea visiwa hivyo na kucheza mchezo wa kirafiki na wakongwe wa soka la Bongo. Bwana, hiyo ndio taarifa kuhusu Feisal Salum Abdallah Feitoto kutoka katika klabu ya Young Africans.